Naweza nikawaambia watoto wa Mudi hizi tunarejesha, kama walitugea vikombe sisi tunawapa chai, kwa sababu kwenye mechi kadhaa kadhaa watoto wa Mudi Aziz Ki hajapata goli, walikuwa wanasema kiwango cha Aziz Ki tangia mchukue shemeji yao au dada yao Mobeto, walikuwa wanasema kiwango cha Aziz Ki kimeshuka. Sasa hapo nawarejeshea, kama walimpa chai hata nawarejeshea kikombe. Na hii Aziz Ki ukiwaambia kwamba ni fighter, ni fighter kweli kweli. Katika michuano ya FA tangia ianze hakuna mtu yoyote, yani timu zote zilizokuwepo kwenye FA tangia ianze hakuna mtu alofunga mechi moja goli nne, hakuna. Na hakuna timu iliyofunga mechi moja goli nane, hakuna. Hata ukizunguka kwenye ukanda wa Equator Afrika Mashariki na Kati hakuna timu ambayo imefunga goli nane mpaka kwa kina Manchester, ni Yanga peke yake. Sasa kipigo cha paka mwizi hiki mimi naona dhahiri kabisa kwenye fainali, naona kuna timu inakwenda kunikimbia mimi, kwa sababu hizi ni salamu kwa mtoto wa Mudi. Hakuna mtu ambaye tunampelekea salamu zaidi zaidi ya mtoto wa Mudi, kwa sababu nikiangalia nusu fainali, mtu ambaye nilikuwa na mahitaji kwa udi na uvumba na mali ni toto la Mudi. Mwisho wa siku amekopesha kopesha, anakwenda kukutana nale Singida Black Star. Sasa ni waombe wale dogo zangu Singida Black Star, naomba sikio wajifungisha hata magoli ya makusudi, ili mradi aingie mtoto wa Mudi kwenye mdomo wa mamba. Mimi najua kabisa JKT Tanzania kwa moto huu ambao nimempelekea moto huyu nani huyu nampiga debe wa stendi, na naona dhahiri kabisa mtoto wa Masau Bwire. Sijaelewa ni finali hii TFF wanakwenda kutupeleka si mkoa gani? Tunakumbuka TFF wanapelekaga mikoani. Sasa sielewi safari hii wanakwenda kutupeleka wapi, lakini najua kabisa tukikutana na JKT Tanzania, kwanza nakwenda kumuuliza mechi kwenye ligi kuu, mechi ya kwanza wanacheza Chamazi, nimemkunguta moja tu, tulipokwenda kwa tukatoa sare. Sasa kwenye nusu finali hii Masau Bwire ataenda kuonja joto ajiwe na hawa Stand United. Hiki kilikuwa ni kisasi, kwa sababu nakumbuka hawa Stand wapiga debe kabla hajaporomoka daraja walitufungaga goli moja kipindi hicho walikuwa na George nani alikuwa anaitwa Masawe yule, walitufungaga goli moko. Sasa tukatoka tulikuwa na striker lile ambalo lilikuwa likitembea uwanjani linatamka mwili mzima lile linaitwa Moringa, walitufunga goli moja tukaondoka uwanjani kama mashabiki na wanachama wote tunalia. Sasa hawa Stand walipokuja leo kwenye robo finali walijua Yanga, ila hawakujua kama sisi tuna wachezaji wanahitajika na Manchester kina Mzize. Sasa mwisho wa siku sasa wanatuchokoza, tunakunguta goli ngapi? Goli tatu wanaturudishia. Aya, yani kumfunga Yanga ni sawa umegonga mzinga wa nyuki mawe. Angalia kifuru 10 nilichomtimulia leo Singida. Nani wanaitwa Stand wapiga debe. Na nimwambie enda akapelekea salamu kwenye championship kwamba bwana kuna wanaume kule wanagonga, wanapiga. Yaani wanaume ni hatari. Kwa hiyo Yanga hii naona kwenye kombe la Golden Leaf. Naomba TFF nige makombe yangu kabisa, kwa sababu sioni mimi kwenye fainali mtoto wa Mudi akiingia kwenye 18 zangu kwenye fainali nitamkunguta, nitamgaragaza. Na hivi mpaka sasa na wewe seka baada ya uwanja ule kuchimba chimba ameuhama ule ameingia Zanzibar kule. Mimi zaidi kabisa naona bado ana mawazo. Sasa kwenye fainali mtoto wa Mudi namtaka kocha. Lakini kwa kipigo hiki sidhani kama kikutana Singida anaweza akajifungisha hapa akanikimbia. Lakini wazungu hapa nasema no street no surrender, naomba tusikimbiane nikutane na mtoto wa Mudi. Sasa naomba rai, siku tukikutana na mtoto wa Mudi ili aweze kuja uwanjani, naomba siku TFF waandae jeshi likawachukue Bunju watuletee uwanjani. Vinginevyo wanaweza akakimbia kama tarehe 8 kwa kipigo hiki kaka, watu waleta timu uwanjani. Angalau ule mgoli unaitwa fantastic. Uliona ule mgoli wa Aziz Ki ule? Ile inaitwa fantastic. Unajua fantastic wewe? Baba mpaka nyavu zimechanika huku. Hii ni hatari kaka. Ile inaitwa mabomu ya atomic. Sasa ukisikia kwamba ile blockbuster one missile inayozungumziaga ndio ile pale kaka. Kwa lete Debora, lete Debora. Sidhani kama ataleta timu kaka kwenye finali. Lete Debora. Lete Mpanzu, kuna Likangalombo mwalimu huko kaka. Hatari kaka. Yanga inapiga mabomu ya atomic aka fantastic kaka, ni hatari. Kwa mwambieni mtoto wa Mudi mlete.
Na nimekumbuka
Unakumbuka pale nje nilikwambia, nilimwambia stand yake mpiga debe kwamba asiunde Yanga hii sasa na ile Yanga ile ya kina nani ya kina Moringa.
chuma nane ulisema.
Nilimwambia timu ambayo itakwenda kubufurua migoli mingi basi ni hao wapiga debe, na ni kweli. Na nilimwambia hii mechi ya kisasi na kwenda kumuuliza wakiwa na George nani Masawe yule walitufungaje fungaje kipindi kile. Sasa wakujua kama kuna wachezaji sasa kina Mzize wanatakiwa na Manchester huko, watu wenye hadhi ya hali ya juu wamekuja kwenye kikosi cha mabilioni ya pesa ambao kikosi kinakiitaga kwamba cha Golden Nef. Kwa hiyo salamu hizi mwambieni mtoto wa Mudi namtaka kwenye fainali, kwa sababu najua yule Masau Bwire mpaka sasa hivi uko aliko kwenye fainali ana haha namna namna, na mtoto wa Mudi uko aliko. Aya, akikutana na wale Singida Black Star anaweza akajifungisha ili mradi anikimbie, lakini wazungu wanakuambia kwenye kichaka hiki no street not surrender. Mwambieni mtoto wa Mudi aje kwenye fainali, nitamgonga. Yaani ile tarehe 8 alonikimbia, naomba safari tusikimbiane kwenye fainali hii.
Hapana mashaka mechi ijayo JKT uogopi?
Nani JKT? Watoto Masau Bwire. Kwanza Masau Bwire nakumbuka 2022 2023 mechi ya kwanza nimemdufua 5, mechi ya pili tukatoa sare kwenye mimaji. 2024-25 mechi ya kwanza nimemchapa 1, mechi ya pili tukatoa sare nyumbani kwake. Sasa kwenye nusu fainali hii Masau Bwire anakwenda kumuuliza alipataje pataje sare. Tena ikiwezekana wale TFF maana wanapelekaga mechi hizi mikoani kwenye nusu fainali, naomba ikiwezekana watupeleke pale pale Bunju, kwa sababu ule uwanja wa nani ule wa Masau Bwire pale wanaita Mbweni pale. Yanga tangia tuanze kucheza hapa hatujawahi kupata ushindi. Uongo ndugu zangu?
Unadhani kwa nini?
Sasa sijaelewa ule uwanja una nini. Sasa kwenye nusu fainali hii naomba bodi ya ligi wasitupeleke mikoani. Kama kwenda mikoani mpeleke mtoto wa Mudi na wale nani Singida Black Star. Ila mimi na wale watoto wa Masau Bwire naomba nipeleke pale Mbweni. Hii niende nikauchunguze ule uwanja kwa nini hatupatagi matokeo.
Pale pale.
Na mimi katika mtu ambaye nilikuwa namhitaji ni Masau Bwire, hatimaye kwenye mdomo wa mamba. Naomba bodi ya ligi wasitupeleke mikoani, watupeleke pale pale Mbweni na kwenda kumuuliza kwenye uwanja ule kuna nini. Nitakwenda na mizinga yangu kama kawaida yangu. Niwaambie Yanga hii zile ile miguu unaona inapigwa ile rafiki yangu inaitwa Long Rangers, ile rafiki yangu Blockbuster One Miza inaitwa Fantastic. Yaani namuona nani wale JKT anakwenda kunikimbia. Baada ya JKT mtoto wa Mudi naomba asinikimbia atakapokutana nani akina Rupia wale nani wale nani Black Star.
Singida Black Stars.
Yaani kwa pila hili niliangusha kipigo cha paka mwizi, naona mtoto wa Mudi dhahiri kabisa anakwenda kunikimbia mimi. Kwa pila lile la kina Mwamposa lile na waganga kama wote, naona dhahiri kabisa mtoto wa Mudi anakwenda kunikimbia kwenye fainali. Na mtoko kwa Udi, mwambieni mtoto wa Mudi, wanaume ameshinda G7 huku. Kuna Umoja wa Mataifa kuna kundi linaitwa G7 huku. Umoja wa Mataifa kuna kundi linaitwa G7. Sasa G7 ndio imemhusu nani yule? Huyu nani mpiga debe. Kwa mwambieni mtoto wa Mudi, wanaume wanasema anakuhitaji, ila kwenye ligi kuu ameshamaliza sisi, tushamaliza sisi. Yanga hii ni hatari kaka, umeona?
Toto Polo, umemwona Stephane Aziz Ki leo na moto wake, tuambie.
Ne. Kwanza hizi salamu ziwafikia watoto wa Mudi, maana watoto wa Mudi wale ndio walikuwa wanachonga kule wale. Wanasema Aziz Ki tangia mchukue dada yao Mobeto, walisema Aziz Ki kiwango kimeisha, lakini sasa leo amezihirishia kwamba mwamba bado yupo. Unajua mti wenye matunda siku zote upigwa mawe, ule ni mti wenye matunda. Na hii tangia FA ianze hii hapa, tangia ianze huko, hakuna mchezaji hata mmoja aliofunga goli 4 peke yake. Kaka hakuna kaka, ni zana tatu, lakini 4 hakuna.
Na assist tatu.
Ni Aziz Ki peke yake. Mwite shemeji, mwite sasa Toto Mudi na hisi uko naumia kwa kweli. Sasa Aziz Ki amewaonyesha, si mlisema kiwango. Hebu angalia ule mgoli uliopiga ule. Ule mgoli imekumbili inaitwa fantastic kaka. Angalia ule mgoli ule. Hii inaitwa blockbuster one missile. Ukidaka maini bandama figo na kuvunja ule mwamba. Ule mwamba nilivyomwona kakunja mguu mmoja buku nikaona mechi imeisha hii. Kwa hiyo tuambie Toto wa Mudi, Aziz Ki ndo yule pale. Kwa hiyo kama wanahitaji wamuone Aziz Ki, waambie tukutane finali. Ndio watamjua Aziz Ki ni nani. Yule mwamba ni hatari. Wewe unafikiri nani wale Barcelona kumtaka Aziz Ki, unaona una swala la kitoto toto hilo kaka.
Barcelona tena.
Aziz Ki anamtaka Barcelona, Mzize anamtaka Manchester. Huna taarifa kaka?